Ngoja kidogo.
Wanataka kutuzoea.
Hebu tulia. Unajua wewe ni mtu mzima unaweza kufanya vitu zingine kama hizo. Hebu tulia. Hebu kuja, hebu kuja kwanza, kuja. Kwanza, hebu tulia. Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia kidogo, please. Hebu tuende hivi kwanza kidogo.
Siri ya nyumba.
Unajua si mademu peke yao mmesha affectiwa kisaikolojia, but mi niko hapa kukusaidia.
Mi napenda mademu na unajua.
Unajua ndio maana nimekuambia mi niko hapa kukusaidia. Unajua hapa nje watu wengi wameafektiwa hivyo, hata si nyinyi tu mademu, hata maboi. Alafu mimi sifurahishwi na venye wewe unavaa kitomboi. Huku nje watu wanaongea ongea sana.
Hautaniweza.
Mi kitu naweza kushauri, hizi vitu nafaa uache. Na mi kesho yani nitahakikisha kwanza hadi si kesho, leo leo nataka nikupatie list venye utakuwa unafanya ndio utoke kwenye hiyo.
Sidhani
Nika kuna mtu anagonga huko. We, huyu ni nani? Kuna mtu anagonga.
Tulia, tulia, tulia nikaangalie ni nani.
Nini? Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Wanataka kutuzoea.
Hebu tulia. Unajua wewe ni mtu mzima unaweza kufanya vitu zingine kama hizo. Hebu tulia. Hebu kuja, hebu kuja, kuja, kuja kwanza, kuja. Kwanza, hebu tulia. Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia kidogo, please. Hebu tuende hivi kwanza kidogo.
Siri, siri, siri ya nyumba.
Bradhangu, tulia, ni bradhangu, hana shida.
Oh, hakuna kitu yenye atafanya.
Hakuna venye anaweza fanya.
So si wache kesho nikuje tumalizie hapo mahali tulikuwa tumefikia,
Sawa, sawa, sawa.
si ndio?
Tuonane.
Poa.
Siri, siri, siri ya nyumba.
Umeamua sasa tuanze kuishi fahali wawili kwenye nyumba moja, si ndio?
Namaanisha nini sasa?
Namaanisha nini wakati ulikuwa na mwanaume hapa ndani?
Ah, sivyo vile unafikiria.
Kabla ya kuchukua maamuzi, chukua maamuzi yenye maana kabla ya kuchukua maamuzi yenye majuto.
Bro, hizi methali zako. Ah.
Siri, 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 siri ya nyumba. Siri, siri, siri ya nyumba.
Sawa, mambo.
Poa.
Unaenda?
Nafika hapa.
Huko kulikuwa hata kukuliwa jana kwa hii nyumba.
Kuuliwa. Anaenda kuangalia demu fulani hapa.
Mwenye anakaa na ndugu yake.
Anakaa na ndugu yake.
Mwenye hata ukupasua jana alikuwa nani?
Si acha tutaongea baadaye.
Wewe, kitachokukuta huko utajuta kuzaliwa. We enda. Wengine hata wakiambiwa kitu hata wasikiangi.
Siri, siri, siri ya nyumba.
Sasa sikiliza, ukibembeleza mkundu mave atoke. Achana na yeye.
Bro, unijui sikujui. Temana na sister wangu. Temana na sister wangu. Nasema temana na sister wangu. Yaani vile nimejaa ngori unaenda tu.
Siri, siri, siri ya nyumba. Siri, siri, siri ya nyumba.
Yaani we mwanamke wewe una roho mbaya sana. Yaani sana tena sana. Kumbe jana ulikuwa unanidanganya sijui wewe nini na nini. Kumbe wewe ndio ulikuja ukanichomea. Unajua jana sikukujibu kwa sababu kulikuwa na majukumu nilikuwa naenda kufanyia huyo demu. Wewe mwanamke una roho mbaya. Yaani sijui hiyo roho mbaya yaani watu wengine sijui mnakuangaje.
Hivi, yaani mimi nikuokolee, ungetandika kwa ile nyumba nikuokolee alafu unakuja hapo kunipigia kelele. Banda useme hata asante. Wewe shida yako ni nini?
Kuniokolea ama kunisaidia?
Nilikuokolea, ungeona ungeuliwa kwa ile nyumba.
Unajisikia kitu kwanza unasema ulinisaidia, ulinisaidia nini? Kunisaidia ni kuja kunichomea. Wewe mngekuwa mnajua chenye mimi nafanya kwa hiyo nyumba, ungekuwa ropoka ropoka. Yaani unanitangazia mpaka kwa majirani. Hata sio hivyo, nenda pale useti ufa yako, utafute DJ mzuri wa kukuchezea, utangaze kabisa dunia mzima wajue.
Sio ma DJ tu. Nachukua hata speaker nitangaze huku kote. Maana mimi nakumbuka nilikuokolea, eh? Hauna hata shukrani. Sasa ungekuja kuniambia tu asante.
Hata sijui naongea na nani ama naongea na mende, kwenda huko.
Afadhali mimi nimeenda naambia Mungu asante nilikuokolea. Kwenda na huko namwambia Mungu asante nilikuokolea. Si ungekuwa makaburini unazikwa, hata ungeningeacha tu katokati kichwa yako. Kwenda na huko.
Sili, sili, siri ya nyumba. Sili.
Mambo.
Poa sana.
Uko poa?
Niko salama.
Hey, afadhali hivyo nimekupata. Yaani ule kijana, hali afadhali ningemwacha ile siku yani mfunje funje. Yaani nakutana naye kule kwa barabara, yani ananitukana akaniita mimi mende. Mimi nakaa mende unaponiangalia hivi. Yaani hata amenifika tu hapo hivi nikatamani tu ningemwachilia tu malizana tu ile siku ile nyongona mshikashika na nyundo huko.
Wewe si ulijifanya unajua ujuaji wako. Sasa G double J.
Aki ameniudhi, yani ameniudhi sana. Yaani hapo nilipo. Ai! Yaani hata ningetamani tu hata ningechukua ni venye tu nimekosa mawe, yani ningemwekelea. Yaani ingekuwa tu mambo mengine.
Yuko wapi sasa?
Mimi hata sijui mahali ameenda tu, hata maybe ameenda kukutana naye mimi sijui.
Twende tukamtafute.
Hata mpata wapi?
Wewe twende.
Haya, twende basi.
Sili, sili, siri ya nyumba. Sili, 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 siri ya nyumba. Sili, sili, siri ya nyumba. Sili, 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 siri ya nyumba. Sili, sili, siri ya nyumba. Sili,
Hii miguu unaiona ilikuwa inakuja kwako.
So unataka nikatekate nikaipike ama?
Unajua ile siku ningekuvunja vunja na aliyekuokoa ni huyu hapa. Isingekuwa yeye ningekumaliza. Na bado umemtusi yeye ni mende. Kati ya wewe na yeye nani mende? Wewe ndio mende.
Imetosha bro. Imetosha, nasema imetosha. Eh? Unajua ni kitu gani mimi nafanya kwa hiyo nyumba? Eh? Angalia umemwacha sister yako. Saa hii ana ma feelings na maboy. Saa hii ana ma feelings na mademu wenzake. Alafu mimi unakuja unaniongelesha venye wewe unadai. Kila siku mnanitangazia, mnanitangazia. Eh? Unadhani mimi nasikia vizuri? Umemwachilia na nguo za wanaume. Alafu unasema mimi sijui nini na nini na nini. Bro, nakuheshimu vizuri sana. Lakini kwa hiyo wakati unanivulia heshima.
Ambu relax kidogo kwanza. Hatuko tunajua kama wanamsaidia. Kama walikuwa wanamsaidia tuombe utusamee. Tulikuwa tunadhania tu ile mambo tu ya vijana vijana na wasichana tu huku, si unaelewa. Kama ni hivyo tusamee tafadhali. Tunaomba msamaha wako, safisha moyo wako na utusamee tafadhali.
sili, sili, siri ya nyumba. Sili, sili, siri ya nyumba.